Mtazamaji, karibu sana. Hii ni Ijue TEMESA. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Serikali kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA inaendelea kutekeleza miradi ya ujenzi wa vivuko vipya vinne mkoani Mwanza. Vivuko hivyo ni pamoja na kivuko kitakachokwenda kutoa huduma kati ya Ijinga na Kahangala wilayani Magu. Aidha, kinajengwa pia kivuko kitakachotoa huduma kati ya Kisorya na Rugenzi wilayani Ukerewe mkoani Mwanza. Kivuko kitakachotoa huduma kati ya Nyakarilo na Kome wilayani Sengerema pamoja na kivuko kitakachotoa huduma kati ya Bwiro na Bukondo wilayani Ukerewe mkoani humo. Serikali pia kupitia TEMESA imefanya ukarabati mkubwa wa kivuko cha MV Misungwi kinachotoa huduma kati ya Kigongo na Busisi. Hali kadhalika, kivuko cha MV Kazi pia kimefanyiwa ukarabati mkubwa na kinaendelea kutoa huduma kama kawaida. Kivuko cha MV Kigamboni nacho kimefanyiwa ukarabati mkubwa na kinaendelea kutoa huduma katika eneo hilo. Aidha, kivuko cha MV Magogoni kimepelekwa Mombasa nchini Kenya ambapo kinaendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa. Kivuko cha MV Kilambo kilichosimama kutoa huduma kati ya Kilambo na Moto mkoani Mtwara kutokana na sababu za kiusalama kimefanyiwa ukarabati mdogo na sasa kinatoa huduma kati ya Lindi na Kitunda mkoani Lindi. Kivuko cha MV Tanga nacho kimefanyiwa ukarabati mkubwa na kinaendelea kutoa huduma. Kivuko cha MV Mara pia kinaendelea kufanyiwa ukarabati na siku chache zijazo kinatarajiwa kuwa kimekamilika kwa kuwa kiko katika hatua za mwisho za ukarabati wake. Vile vile, kivuko cha MV Musoma nacho kimefanyiwa ukarabati mkubwa na tayari kimerejea Musoma kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma. Kivuko cha MV Sabasaba nacho kimefanyiwa ukarabati mkubwa. Kivuko cha MV Kilindoni kinachotoa huduma kati ya Mafia na Nyamisati nacho kimefanyiwa ukarabati mdogo na tayari kimerejea mkoani Pwani na kinaendelea kutoa huduma. Aidha, kivuko cha MV Kilombero 2 kinaendelea kufanyiwa ukarabati katika karakana ya Songoro mkoani Mwanza. Kivuko cha MV Mafanikio nacho kimefanyiwa ukarabati mkubwa na kinaendelea kutoa huduma kama kawaida mkoani Mtwara. Vile vile, kivuko cha MV Kitunda kinaendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa huko mkoani Mtwara na kinatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Kivuko cha MV Nyerere nacho kipo mkoani Mwanza kikiendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa. Aidha, kivuko cha MV TEMESA nacho kimefanyiwa ukarabati mkubwa na kinaendelea kutoa huduma kama kawaida. Kivuko cha MV Mwanza kinachotoa huduma kati ya Kigongo na Busisi mkoani Mwanza nacho kinatarajiwa kutolewa kwa ajili ya kuanza kufanyiwa ukarabati mkubwa. Hali kadhalika, eneo la Magogoni Kigamboni, ununuzi wa Sea-Tax 2 unatarajiwa kuanza mchakato wake hivi karibuni ili kuboresha huduma katika eneo hilo. Kivuko cha MV Sengerema nacho kinaendelea kutoa huduma katika eneo la Kigongo Busisi mkoani Mwanza baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa. Serikali pia inaendelea kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo majengo ya kupumzikia abiria wakati wakisubiri vivuko pamoja na maegesho ya vivuko mbalimbali kote nchini. Hii ndiyo TEMESA chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi inaendelea. Naitwa Beni Mwanantala Mzalendo.